Haya ni maji yanayopita katika mito miwili. Utaona rangi ni tofauti hapa, mpenzi mtazamaji. Upande hapa chini kabisa ninapoanzia ni maji meupe, lakini kadri unaona ninavyosogea pembeni mwa upande mwingine, yale ni maji kutoka katika mto mwingine. Sasa angalia hapa mauzauzi yaliyopo. Upande wa maji yanayotoka machafu ni mto Lwesesa. Huo ni mto kwa miaka mingi umekuwa unatoa maji meupe, lakini hivi sasa yanatoka maji ya rangi hii ambayo haieleweki kwa nini katika kipindi hiki kuna kuja maji ya rangi hii ambayo kwa kawaida maji haya huja wakati wa mvua, ambako kwenye vyanzo vyake ndiko kunakozalisha dikodiko ya kuleta maji machafu, na mara baada ya hapo maji hayo huwa meupe. Sasa yanayoendelea hivi sasa ndiyo ninayosema ya kwamba hayaeleweki kwa nini ndivyo inavyopishana rangi na maji ya kutoka mto mwingine wa upande wa pili hapa. Huo ni mto Munga. Mto huu kwa kawaida ndio huwa na maji yenye rangi kama ilivyo katika mto ule Lwesesa, lakini kimaajabu ni kwamba mto huu hubadilika rangi kipindi fulani tu, na mvua zikiacha hurudia katika rangi yake ya kawaida ambayo huwa kama Lwesesa. Sasa angalia mauzauza. Sasa hivi mto Munga ndio wenye maji safi, maji meupe muda wote, lakini kimaajabu na kweli, angalia maji ya mto Munga meupe kabisa. Lakini wacha nikurudishe kuanzia hapo kwenye makutano ambako maji ya mto Lwesesa na Munga yanakutana, na kuna rangi hapo yenye mabadiliko, na kwenye Lwesesa yanarudi yale maji ambayo hayaeleweki kwa nini yana rangi ya namna hiyo. Kuna mengi yanasemwa, na hayo mengi pengine wanaohusika waliangalia swala hili, kwa sababu kesho na kesho kutwa chochote kikitokea kutokana na matumizi ya maji haya na ambayo yamekwisha anza kubadilika rangi kwa kipindi kirefu, na hata kipindi cha mvua au kisicho na mvua, rangi inakuwa ya namna hiyo. Kazi kwenu nyote mnaohusika na mambo haya kwa usalama wa wakazi katika kijiji hiki cha Mtimbira ambacho kwa kawaida na kwa kweli ni tarafa kubwa sana, hiyo sio kijiji tena, kina maji ya mauzauza ya namna hiyo.